Kunyonya, nani hapendi kunyonya? Unataka kunyonya nini?
Piga picha hapa wewe.
Na upost pale NGC.
Na uniambie najiita hadi talent. Ndio tu wafungulia mtaro.
Brr kankan.
Hadi wakitupa takataka tuambie watupe weke kwa gundo hizi sikia.
Oza diza.
Wakitupa kwa mtaro si ndio tu wafungulia.
Na wacha niwashow kitu moja. Si ni wale, si ni majenzi. Msitupe takataka mahali tunatoa. Tunadai usafi. Na mtasonga.
Na hapana anguka nayo.
Yaani mtachomoka twende.
Moka. Oh, sasa ndio hiyo. Nimemwambia.
Lakini sasa hapa nataka tuende.
Hatuwezi sasa. Hatutachorea. Na hii mambo ya kuchorea imefika mwisho. Sasa chomoka twende wewe. Kutoka twende.
Aha, kama venye unasikia punde imechoka na wasee wamesema wanataka kusafisha kwao, na hakuna shughuli ingine tunafanyanga kila saa tu. Kila saa tu shughuli ni hapa.
Chini ya bedi.
Ene sheria kweli.
Bogi ni bogi tulia. Tunatibu hadi wasiwasi.
Hakuna kuchorea chorea.
Ati bogi ni gani? Bogi ni bogi tulia. Tunatibu hadi wasiwasi.
Tunatibu hadi wasiwasi. Kwanza ile shituliangi ikiwa jaba.
Tunatulia. Chomoka
Tunatibu hadi wasiwasi.
Ile
Hapana tena.
Eh?
Unakushona Kuna vile kazi yako inafanya hapa.
Eh? Eh. Napenda sana area ya kwetu, si ndio?
Utakujaja.
Lazima chomoka nayo.
Manyoto.
Manyuso manyukwada.
Tunapenda hiyo roho. Alafu motoka nayo.
Namba vula eh.
Mambo mule.
Namba vula eh. Eh.
Afande Deeno. Angalia mama wetu hapa. Hao ndio mama wetu lakini wanafanya kazi proper. Hawataki uchafu. Wanataka hivi. Eri ng'are.
Chukua umade, chukua umam, kamera.
Bana do.
Kamera ichukue umam.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Kamera ichukue umam.
Na Afande Deeno amesema eri ing'are.
Chukua umade.
Na mama wetu ametunga mkono.
Umade anafanya kazi power power.
Kwa hivyo eri ing'are.
Ing'are.
Afande Deeno. Eri ing'are.
Kizombo napenda hiyo roho.
Na mwache venye mnashinda kusema ati ni kushine. Leo tutashine nayo, mpende msipende.
Na hapana itakuwa hapana hapana storia chorea chorea.
Watu wakusanye takataka pamoja.
Yaani chomoka twende. Chomoka twende. Chomoka twende.
Tuingie lembe, tuingie lembe, tuingie lembe.
Tunasema hivi, hawa vijana wetu wafanye kazi kila ploti, kila mlango mbao mbao.
Baoba.
Wafanye kazi.
Peanwa na vijana wapate kazi, kila nyumba mbao mbao.
Hapa tunakusupport.
Saturday, kila nyumba mbao mbao. Sio ploti, kila mlango.
Kila Kila nyumba.
Kila mlango.
Eh. Hapa moto moto, makaratasi, kila ploti mlango mmoja ipewe karatasi yake, alafu kila mlango itakuwa ikitoa mbao mbao. Ukipatikana unatupa takataka kwa uchafu, tuko light kukupeleka mbele.
Hapo sawa.
Na hawa Wakisii waweke laini zao za hizi pipe zao laini moja.
Sikiza hata.
We,
Afande Deeno, unasema nini?
Sikia, sikia.
Tunasema unaona hawa Wakisii wa maji waweke hizi paipu zao laini moja na wafunge zisipite katikati ya mtaro.
Hapo umeweza
Hapo mama yetu hapo ameongea. Mama yetu hapo ameongea ni ukweli.
Hapo ni hivyo.
Ndio kukue kusafi.
Unaona kama hapo sasa, hiyo pipe inazuilia takataka, takataka
Inazuilia takataka.
Bwana jo.
haziwezi pita.
Alafu sasa. Asante sana mama. Asante sana mama. Nikipata tu mama kama hao, wise kama hao. Ai, huku kwetu Mukuru kwa Njenga kunakuwa kusafi.
Na tukikaa na watu kama hao, tunasaidiana.
Lazima tusaidiane.
Na mpaka tutashine nayo, hii ni mtaa yetu.
Lazima tushine.
Na kama wanashindwa, wachomoke twende.
Wenye wanasema kushine.
Na
Hatujaanza. Hatujaanza kushine bado.
Shughuli
Mambo live. Vibaya nayo.
Vibaya.
Unaona kama hizi pipe sasa hatutaki zikae hapo chini.
Tolewa paroezi pipe.
Eh. Na Wakisii wataenda na pia Afande Deeno, raundi hiyo Saturday ingine tutakuambia wewe pale. Tutaenda hapo tuambie huyo caretaker, takataka zinaruka kutoka huko juu zinakuja kwa mtaro.
Kwa mama
Tutakuja na tutaenda hapo hiyo Saturday.
usikose kutokea.
Niko hapa
Nataka ukuwe mama yetu, ukuwe unatutetea.
kabisa.
Sasa hapo mbele.
Fanyia justice.
Star of the show, ule ndo star.
Piga mama yenyewe kiboko wewe.
Mnanifikisha tambla na
Bana, usikie tambla ingetembea.
Umechelewa my guy.
Tumechelewa walahi.
Malipo ni kwa nani?
Malipo ni kwa mbele. Malipo ni kwa wazee.
Hii area yote hakuna mahali kuna takataka kama hii. Na hatuwezi safisha hii mtaa yote, tulikuwa tumeacha hii takataka ikiwa hapa.
Lakini unajua sasa hizi hatuna uwezo.
Hatuna uwezo, lakini mwenye ploti ako na uwezo.
Oh, mwenye ploti sasa.
Ako na uwezo.
Juu hapa naye analisha watu ugonjwa yake
Anapokea ile na watu wake ndio wanatupa wapi?
hapa.
Matenanti wa nani?
Ehe.
Kwa hivyo tuwafaa wabonge kama yeye.
Tutamkujia. Ehe.
Yeye mwenyewe jichukue bonge matenanti wake.
Si ni kazi hii?
Hii ni kazi.
Hii ni kazi.
Na tuwezi safisha mbele kama tuko hivi.
Tuko inabiaenda. Emba pesa, emba mukuchu, emba gas na tumesemaje round this? Lazima mtaa yetu kuwe safi.
Chorea hizo. Hatudai tarakwa roe.
Unafanya dumping kwa mrota, hiyo siwezi chorea.
Uongo.
Bagas wewe.
Pesa, ba pesa. Tude genje. Ati form ni mbao mbao.
Nimesema ni ghetto boss. Ghetto boss. Ghetto boss.
Waambie wasikie, waambie wasikie. Wasafishe mtaa. Waambie wasikie.
Wewe.
Tusari nini udhegi? Tujitume.
Bana,
Watu wajitume.
Sare udhegi.
Form ni kureform.
Fanya kazi.
Sare udhegi.
Wachane na udhegi.
Acha wizi. Acha wizi.
Form na usafi.
Acha wizi.
Kweli eh? Mboka lazima.
Ongea bana. Safisha streets. Vijana wa East tunang'arisha mtaa.
Make sense checking order.
Kila mtu cheni.
Wewe, cheki madam. Wewe tunataka order wewe.
Awe bana usianike bana.
Hiyo ile yangu.
Mmoja amekula.
Wade yangu ikuja kaya huyu bana. Niweke maragwe. Kulangi maragwe.
Sijakula mimi.
Nimeshukuru.
Nashukuru walai. Hadi nimefurahi.
For real.
Nimeshukuru.
Napenda hiyo road yenu.
Mali matoka irudi mingi
Zote Deeno wala. Halo.
Siku zote.
Napenda.
Mali matoka irudi mingi sana.
Kama mingi, si ndio?
Iwe.
Afande Deeno, mambo ni wengi, bado hata hatujashiba. Wacha wengine wakule, wengine tukuje tukule baadaye.
Halo.
Tuondokele kidogo.
Kidogo, si ndio?
Hatuwezi bishana si wote, tutachomana.
Tutachomana.
Na kemba.
Madhe pe mbili mbili. Madhe pe mbili mbili hapa.
Chapati mumesema lazima mteremshe tatu.
Tatu kwani mnaona mbili. Mnaona mbili.
Mbogi ndo zinaweza kila mtu ashibe hadi. Ati Bushenga kwa wapi?
Bushengeko?
Master.
Eh, Bushenge una meza sahani ngapi leo?
Moja.
Si ulikuwa round ya kwanza?
Ah, moja tu.
Ai, nilikuwa na bondo na wewe bro na
Sasa nimepatiwa ni moja tu peke yake. Tunaweza sema.
Lakini kuna chakula tofauti.
Ah, moja tu.
Eh, na kwani kijana shibi?
Baba Dede ushibi wewe.
Baba Dede rada.
Baba Dede.
Eh?
Jina.
Eh?
Jenge mwili buda.
Kulangi sana.
Hello.
Ile uliza hivi.
Ehe.
Napenda kula.
Sahani ya tatu manzila sishibi.
Eh,
Nashindwa yenyewe mimi sikuli sishibi.
We.
Waliegeza kula.
Napenda kula bado ndo napenda kazi.
Ni ukweli leo nimeona.
Yaani nikule nisibie mtu
Lakini umekula sana leo. Eh.
Kula sana.
Eh.
Ile nikule ile imenibaia kuliko nikule yenye naiba.
Ehe. Ukiiba na
Tumeshiba,
tumefungilia mali, si ndio? Nashukuru sana venye mmecome through leo. Meeting moja wewe. Tumeshiba sana unaanza kelele huko. Nashukuru sana venye leo mmecome through. Morale naona iko juu, big up tena sana, mimi nafurahia. Kuna vitu tumekuwa tukibonga na Zack na Medu. Tunataka pia sisi tuko na CBO yetu. Na fortunately we are so blessed hawa wako na sat already ya CBO. Kitu tunahitaji ni members, ndio? Sasa ushawaambia mtakosa kuleta majina. Mtakosa kuleta ID photocopy. Mtalemewa na hiyo na sat already iko. Kuna shughuli mingi zitoka huko huko huko, unaona? Kama kuna wase walikuwa na register sijui nini pale kwa
Hiyo hizo ni zile walikuwa na register zile watu wa kupigisha census.
Imagine wakaulizwa kama kuna wase wako na ID, wakauliza kama tushachukua sat. Wase wangechukuliwa hapo kama 10, kama watano. Wametoka kwetu. So hii kitu ya kuregister hii kitu msipuuzilie. Juu shughuli ni mingi zikuja na zinatakanga wase wako na sat ya CBO. Unaona? Sasa utakuwa unakula tu gali ya 100 kila siku. Hiyo itatusaidia. Hiyo itatusaidia. Sasa nataka shughuli yenye inakaa mzuri na inatulipa pia si. Then again umesikia wewe mama ameongea hapo, unajua ameongea kitu moja sensible sana. Nataka tara tuko tunachukua huko, mnaona? So tusilalishe mbao mbao. Hizo mbao mbao unajua ni mingi. Kila saa kutoka na mirobe yako na pia umeshiba, si ndio? So mimi nataka morali ikuwe juu. Nataka tuchukulie kitu serious. Si mimi hapa kuna mzee anataka kuwa MC hapa. Ni kitu tunafanya out of us. Ni kujitolea. Sasa mimi napiga hii shughuli ndio MC ati nikuje kuvaa. Lakini pia mkinipea mimi siwezi kataa. Nani ataka kugrow? Nimesema mkinipea mimi sasa sitaki. Kila mtu anataka kugrow, unaona? So,
Koma na wewe.
Bado ni mapema.
Kama na Deno.
Sina do ya kampeni mimi bado.
Yaani unaweza kama na Deno.
Si lazima do.
Sasa Ndio.
Si lazima do. Si lazima do.
Kaenda hapa tu.
Ni sawa, wacha mavijana wetu pia wabonge, ni mavijana wako na future. Huyu jamaa nilishoot story yake juzi juzi, kama umeangalia YouTube iko. Vijana wako na akili tena sana.
Alikuwa hadi msanii unasema nini?
Na alafu sasa mimi hata hiyo sikuwa najua.
Ala.
So wacha ongee.
Msanii myupi, msanii
Wacha ongee.
wewe.
We cameraman pale nje hivi.
Saa cheki. Saa tebu moja.
Oya, sauti moja.
Cameraman.
Sauti moja.
Ndio uchukue yote.
Sa majamaa iko hivi, kuna venye tumesema, unasikianga tu kila story wakisemanga vijana ni shida. Hadi ukienda huko mtaa unasikia tu story wanasema vijana kazi yetu ni kuchapanisha. Of which hata ukiuliza tunachapanishanga nini, hakuna nini, hakuna jibu. Watu ni kusema vijana ni wabaya wabaya. So shughuli iko hivi, tumekuja pamoja, si ndio? Niliwaambia ile story ya Tara, but wengi wenu wanaonanga ni kama tulichukua copies, yani tuna media, hakuna shughuli, shughuli iko.
Jokes.
Niliwaambia wenye watakuwa wanasimamia shughuli ni wenye tuko na kopi zao za ID, kwa sababu inahusiana na internal security. Wewe ukienda ware kwa plot ya mwenyewe na hatuna ID yako, unaona saa shida itakuwa ni kwa group.
Kupupu unatumia jina mbaya, unatumia jina mbaya. Kupupu.
Na nilikuwa nasema hivi, shughuli ziko mingi. Umesikia venye pia founder amesema. Hii ni CBO, hii ni community based organization. Na purpose yetu ni kusaidia vijana. Tunaweza jisaidiaje to create job ile design kila weekend ikifika, hata kama uko na tuso yako, kuna do yako tu hapo, unajua umepiga shughuli yako safi. Saizi siongoje tutakuja kuajiriwa. Watu wamesoma, kuna wengine wamebondea, kuna wengine tu wako. Lakini mboka ikujangi, wewe ndio unatafuta, si ndio?
Inajileta.
Lakini ukiangalia mtaa yetu, hawa jamaa wametuwekea ile design, wanaweza fanya shughuli venye wanataka. Wanachafua tu, wanachafua, na ukiongea hakuna mtu mwenye anabonga. So shughuli nyingine tulishafanya kila kitu, tuko process ya mwisho. Wenye wameleta maID niko na kopi zao, na wenye hawajaleta na unajua uko 18, wewe fanya kweli before Monday, Kama utakuwa umeleta, wengine watakuwa wanapiga shughuli, lakini tuko kwa group, unaongojea maybe tu katiwe yako kidogo.
Ah, na ngoja lunch.
Juu unajua Juu unajua saa hizi hawezi
Kiromaso.
Na mimi nauliza swali moja.
Ama kwake kunuke kitunguu.
Hii kitu tunaifanya kama NGO, non governmental organization, ama tunaifanya kama kiserikali?
Iko hivi sasa.
Kiserikali.
Unaona hii tunaifanya kama community.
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 Na community ni nini?
Community ni sisi.
NGO.
Ah,
Kikundi ambayo tunafanya sisi.
CBO, CBO.
Sasikia ni na kujibu Sawa.
Ndio. Tunakubali tuko kimoja. Swali ni swali.
Unaona? Ona. Ona NGO. Unaona NGO.
Anaongelea pande ya kulipa.
Ni non governmental organization.
Nawaambia NGO iko much higher kuliko CBO. Wale wajamaa wakikuja pamoja, kila mtu anaingia kwa mfuko yake ndo anawalipa, lakini saa hizi si hatuna uwezo. Wewe nikikwambia saa hizi utoe 20K unaweza toa?
Ai, uongo.
Hapa nimetii.
Uongo.
So sisi ndo tunajitafutia. Ukiangalia mtaa imechafuka, si tumeona tuwapatie kazi, tuko tunachukua tara
Tukipeleka ile choche cheki. Mimi niko na swali. Oya, mimi niko na swali. Na ile choche kwenu tunaweza lipa ama tutalipa?
Gani?
Huko kwa tara penye tulipeleka tara last.
Hapo tuongea juu ya
48 bado.
Shimo bado. Tara. Tara bado. Shimo.
Sasa
Shukuru, shukuru.
angalia, mtapata time ya kuongea juu ya time. Sikilizeni, iko hivi, unajua pia hii ni Kenya, si ndio? So watu tuna work under constitution, kuna sheria. Hakuna venye unaweza enda kujiongoza, umeenda kwa tips ya mwenyewe unasema kata keki na ujulikani we ni nani.
Tunataka kwako kunuke
Ukienda huko utashikwa na ukishikwa
Lakini ujue kwa hii dunia kuna opposition na opposition leader.
Wewe unaenda kutisha
Na hakuna vile opposition leader atajashindwa.
Acha nimalizie ndo at least mjue venye shughuli iko, si ndio? Cheki, iko hivi.
Gani?
Angalia wenye mjatoa kopi za ID mfanye hivyo. Na wale najua pia hapa tuko na minus, but kama uko na waiting card iko much better kwako. Juu kumbuke shughuli ya gava hawezi fanya kama una nini.
Kwani waiting card unaweza patiwa bado?
ID. Lakini kama una, nyinyi bado mko kwa group juu si tulisema hizi stori za kuku pia tunaleta.
Madushi.
Tutawahitaji hizo mifugo kufuga, mtakuwa hapo.
Manguru kwanza madushi.
Benefits ID na hajaleta photocopy hakuna.
Kama hujaleta kopi ya ID.
Lakini mimi na swali hapa.
Yangu iko hapa hadi
Niko na swali hapa Deeno. Kuna wale hadi hapa saa hii unaweza pata ni aje? Huyu kijana yeye amejitambua yeye ni yo. Yeye ni mwanaume.
Hiyo ni yake.
Na hajapata, sikiza. Ako na mama yake peke yake. Na yeye anatambua ni aje, mama huku nizaa peke yangu, nizaa na baba. Yeye anangojea kupata ID ya baba ndio achukue ID. Atafanya aje ndio asaidike?
Sasa iko hivi, tulikuwa pia na hiyo ona, tulikuwa na hiyo program.
Nitaongelesha kuhusu
Kama unajua umefika
Ni swali, wewe
Sikiza, kama umefika 18 na bado hujachukua nini ID. Tulikuwa tumeongea hivyo juu tutakuja huko mtaa. Kwa unajua ni kijana wa mtaa, si unajulikana. Unajuana pia na chief, unaandikiwa barua uende Makadara uprocessiwe upate ID. Hiyo sasa isikustress. Kama una mzazi mwingine huko mmoja isikusumbue.
Ai, shukrani.
Hapo uko nice.
ID utapata.
Shukrani, si ndio? Shukuru. Shukuru. Hiyo ni shukuru. Hiyo ni shukuru hiyo.
Githurai.
Hiyo ni shukuru.
Alafu
Swali wewe na swali umejibu hapo proper hadi
Wana hiyo ni shukuru.
kweli.
nimekubali. Huyo hata yeye mwenyewe wewe tuongoze vijana mzuri.
Ni kweli.
Nilikuwa na Afande Deeno.
Alafu tena iko hivi, cheki, angalia.
Usiambie tuna mdomo no dumping.
Ndio hiyo sasa. Alafu kitu ya maana nataka tuelewane hapa, na hii ndio ya maana sana.
Mwekee no.
Like unajua pia venye tunajirepresent ndio tuna attract watu.
Ni kweli.
Unajua kuna jamaa kuna dona, kuna jamaa wanaangalia shughuli tunafanya. Unaweza kaa tu hivi tumechapa shughuli.
Monday.
Monday wangapi watakuwa? Monday tutakuwa na meeting. Haya, sikiliza, Monday tutakuwa na meeting.
Area gani?
Tunataka tupatane hapo Emba kwa grao juu saizi bado hatuwezi coordinate.
Emba pesa.
Tulikuwa tunataka tuombe kwa kanisa fulani, lakini sasa hatujapatia notice mapema. Tunapatianga 3 days before. So Monday tupatane.
Napiga hapo tu kwa ground. Si lazima ati.
Mnataka tupatane saa ngapi Monday?
Hiyo swali tucha.
Mimi hata naona mkuje hapa, si wananchi.
Hapa hapana.
Unajua mimi kitu nilikuwa na prefer.
Ya kwanza saa 8, saa 8, saa 9 usiku.
Unajua kidogo tu. Kidogo ndo naongelea hiyo sasa. No, unajua ni aje?
Oh, ona.
Hatuwezi kuja hapa, hapa ni jenga. Asubuhi.
Hapa si kwetu.
Kuna mwenye anaamka asubuhi ana shughuli.
Tutafanyia mtaa.
Saa 2
Wewe si ndio nawauliza saa ngapi?
Cheki, sote niongelee hiyo pande ya kupatana.
Saa ngapi?
Unaona design ya kupatana, unajua inafaa unapata tuna schedule, tunajipanga. Unajua kama ni siku fulani, masaa fulani kuna meeting.
Ndio nimeuliza. Monday saa ngapi? Monday saa ngapi?
Wale leaders wako juu wanaweza panga watu waambie ni masaa fulani.
Sasa sisi tunapatana hiyo saa 2. Wache kwa ni saa 2.
Juu unajua huwezi ambia mtu saa 6 maybe ako na shughuli nyingine.
Wacha shughuli yetu tufanyanga tu kuanzia saa 2.
Saa 2 asubuhi, si ndio?
Unless
Tumalizie tu hivyo, tutamalizia saa 2 asubuhi.
Saa 2. Saa 2 Monday.
Alafu iko hivi.
Photocopy ID.
Ndio hiyo sasa nayo.
Lakini kuna wenye wametoa.
Wenye wametoa
Wenye hawajatoa bado wanaweza kama.
Nisikia bado mnaweza kutuma bado kwa wengi.
Cheki na iko hivi, angalia. Sikiza. Iko hivi. Tukimalizia
Tulimaliza tu chinku, meeting ni moja tafadhali.
Hiyo mambo ya hiyo meeting itakuwa Monday saa 2. Mwenye hajaleta copy ID akuje nayo. Alafu tena hatubembelezi mtu, sikiza hivi. Juu unajua pia nyinyi mnakuanga fani. Unaona shughuli iko fiti, unaambia mtu unataka kubembeleza mtu. Wewe unajua kuna ID na usilete, tukimaliza kila kitu, penye shughuli inaanza usikuje kuleta shida hapo. Ama aje? But wenye wana ID tunajua kesi yao tunapanga. Ni hivyo tu.
Fiti basi.
Kesi baadaye. Kitu moja tunaongelea before tuende, tafadhalini, hii ni kitu yenye iko na ni kitu yenye tunafaa kuongelelea. Last time tumefanya juu usafi huko, spedi iliingia. Tafadhali mavijana, hizi vitu ndio vitu zinatusaidia tufanye shughuli zingine tunaomba, si ndio?
Bana.
Actually si kusaidia, tunapiga hii shughuli ndio tupate shughuli ya kuondoka hii shughuli mbaya, si ndio? Sasa tukipata hiyo mboka ya kutoa hizo tara huko kwa ploti, sasa tena utaenda kugwagwa tena
Wapi? Wapi?
Ni ndo wanakuja, si ndio?
Wacha niwaambie kitu moja tena.
Hakuna kichwa kwanza.
Sisi wote hivi vijana. Sasa tuko hivi size yenye tuko hapa.
Hivyo hivyo.
Vijana kuungana. Hii ghetto ni kubwa. Tuungane vijana tuwe kimoja. Tunaweza fanya mingi.
Ndio.
Unagodha tena.
Sauti ni moja. Tafadhali. Tafadhali ni
Mbogi ni moja.
Tuko kwa area moja.
Sawa sawa. Kitu moja key main point mimi nitaambia tu vijana. Kama uko na information, hakikisha information napatia Chinko ama napatia nani ama napatia Tushi napatia fulani ni correct information. Usiende tu kuenda kusema oh, watu wamepatia na ID zao wametumia. Hiyo ni kitu watu wameongelelea na nimesikia story. Si atutumie ID yako ni copy. Ukiwa na ID original ndo unaweza enda kuregister line ufungue vitu zote ufungue ufanye nini. Na siwezi fanya vitu zingine. ID yako ni copy tu inahitajika na inatumia. Na hiyo ni copy tu peke yake, just a copy.
Zingalilia. Eti mnachukuaje hizo ID kuenda kunipigisha kura?
Kuna wengine
kura. Alikuwa gwedhe.
Hiyo ni gwedhe.
Wacheki hiyo pande ya kutoa ID. Unaona hii pande ya kutoa ID. Ni ile ati msee na ile design, msee asione ati anatoa ID anaenda kufanyia.
Angalia sisi tunataka ID ndio Tunataka ID ndio kuwe member juu.
Aminie shughuli.
Kama tuna ID yako utakujuaje? Ni hivyo tu. Na mwenye hana ID tumesema kesi yao tunajua.
Ndio mwenyewe
Na Deeno, wacha nikwambie kitu moja. Kama uko kwa hii ghetto yetu, na wewe ni youth, na tuisaidiana. Nani? Chomoka. Ambia manjete.
Lazima tusaidiane.
Haya sasa, kitu ingine important, mimi nikikupatia information, kuna watu nimeadd kwa group. Tafadhali kama una smartphone, tafuta kadere, kuna wenye wako na masimu.
Unajua kuna zile simu kama hizi hatuna sisi.
Kama ya WhatsApp.
Kawaida.
Bossman yako, vile unaambiwa kutoka Kadere.
Haya. Kuna hiyo ni hiyo meeting imeandikwa hapo kwa nini jana, nilituma jana zote. So unaenda unaangalia, useme ati information ijakufikia juu siwezi tumia kila message kila mtu. Hiyo tena natumia gani? Ni sawa. Lakini ukiwa kwa group hiyo WhatsApp, ukipika hujapata information hakikisha. Hata nikipita naye nitaambia wewe nimetuma kitu kwa group. Fuatilia. Wewe fuatilia. Sawa? So mkuu alert juu pia niyo kitu nataka nipishe Chairmondo aongee pia na chama.
Kadere alipishi.
Chamondo ni Chamondo. Chamondo.
Ya mondo ndo huyo huyo.
Niaje wa jamaa.
Jina kama
Salamu alaikum. Mimi nataka kuwahimiza tu hiyo morali. Hii kitu ilianza, tunatoka mbali na tunaenda mbali. Vijana wanajituma, vijana wame open brain sahi. Si lazima uende ufunguke ati na kitu ya mtu ati mrogoke ndio ushibe. Usitake kushiba na jasho ya mtu. Sawa? Na hiyo iwezi. Kila mtu apige shughuli yake. Alafu kuja pamoja na tuleta pamoja. Tutapiga kazi na tutazoeana na tutakuwa tunajua hadi information ikipass. Utakuwa unajua msee anasema ukweli, msee anatuchocha. Juu bado umesikia venye ndio umesema hizo story ya copy zaidi. Hata hiyo ni kitu inatakikana tu na serikali ifungue certificate CBO. Ukiingia Citizen lazima mtishwe.
Hadi gava bado hadi gava inaweza kujenga, hadi inaweza tusupport bado.
Gava inataka hizo vitu.
Hadi kuna bank bado kufungua account huko.
Si wewe ina support eh. Hadi gava inaweza jenga loan tufungue biashara.
Bado kuna
Kiasi kiasi tu. Sema chini.
Kiasi ya malipo.
Unachukua ID zao unawasafishia, lakini pande nyingine
Cheki, acha nikwambie, tulia niwamalizie. Acha niwaambie. Haya, niwaambie good example ya kupeleka ID zetu pale kwa ofe. Ni ya kwanza. Mi dio utashikwa pale, tutaambia dio bana, ule ni kijana wetu. Ni ile tu alikuwa kwa barabara kama gera, hata wewe unajua alishikwa oyova kwa barabara. Uachiliwe. Unaona? Hizo si vako za kukutinga. Si ati utashikwa pale nini, ucheza puli yako nini, unaona? Lakini si ati umeenda kuiba kitu ya mtu. Unaona? Si ndio?
Hadi mimi nakula jasho yako, hata kama ni doubt. Ulikuwa kula jasho.
Touting, heri ukule touting ushikwe touting pale. Sawa.
Usikule karo wa shule. Heri ukule karo
wa shule kuliko kula karo wa shule.
Moja.
Kweli. Sawa Alba. Karo ya shule, karo ya shule nifanya nini? Karo ya shule. Heri nikule karo.
Bado tulia.
Kitu moja.
Ngoja chini.
Alba utatuombea kwanza wewe. Wewe. Afya na wote tunajua wewe.
Sikize
Wewe, nyinyi makajana nyinyi ndio mnajua ngori zenye tuko nazo hapa hivi down. Msitegemee mtu mwingine akuje kuwatoa kwa hiyo ngori. Alafu nataka kuambia tena kitu ya meeting bado. Hapo kwa meeting bado mimi naweza pendelea sana sana tukicheza na rado. Unaona masaka hii sato venye tumetoka shughuli. Sasa ndio tunaweza patana vizuri. Mimi nakwambia I'm sure hiyo Monday watu watokee na mtu asikose kutokea. Lakini hiyo unajua bado kuna watu weekdays wako shughuli shughuli hivi ma 1 2 1 2. So lazima mtu balance bado pia wengine. Tuone hata kama ni weekend. Unaona? Hiyo information yes itafika, lakini tutafute appropriate day, sawa? Appropriate weekend hata kama ni saa tu. Hakuna kanisa
Mnaona day yenye tumepatana tukiwa.
Hiyo ni kitu ya muhimu. Book in advance hiyo pali hall. Hiyo ni kitu tunakaa chini tuongee, tuandike chini hapa, tutakaa chini tuandike vizuri tusikizane. Kuna pollution ya noise pale itakuwa solo.
Tuko na karembo hadi gender equality la
Wewe umesema beste wako by the way, gender equality.
Unajua ni aje?
Karembo
Tulieni bana.
Hiyo sauti bana, hata mjisikia.
Cheki, alafu mimi ndakuroga.
Mimi naitwa Ivy. Niko kwa hii group. Tujitume.
Lazima.
Jituma.
Na mabeste wako.
Unajua ni aje? Unajua ndio kitu ifanye group, tunaunda group. Kitu ifanye watu wakuwe na protocol. Lazima tuunde
Bado tunajua mara
Soma constitution.